Je, unafahamu ukinyonya papuchi ya mwanamke wa aina hii ni rahisi kupata magonjwa ya kinywa? Ni vizuri zaidi kuweza kutambua kwamba kunyonya ni jambo la msingi kwa wanaume ambao wanapenda kunyonya wanawake katika sehemu za uchi, lakini ni vizuri zaidi kuweza kutambua kwamba kuna wanawake ambao ukinyonya uchi wao ni rahisi kuweza kupata magonjwa ya kinywa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kufahamu kwamba kuna wanawake au wanawake wa aina hii, ni vyema zaidi kuweza kutambua kwamba hawa wanawake ni rahisi kuweza kupata magonjwa ya kinywa endapo kama utakuwa na mchezo wa kunyonya papuchi zao. Ni vizuri zaidi kuweza kutambua kwamba endapo kama utanyonya mwanamke katika sehemu za siri halafu ni mtu ambaye anafanya haya mambo, ni vizuri zaidi kuweza kutambua kwamba ni rahisi kuweza kupata magonjwa ya kinywa. Kuna watu ambao wamepata magonjwa ya kinywa kwa sababu ya kunyonya wanawake katika sehemu za siri. Jambo la kwanza, mwanamke anayeweka ndimu au dawa ya kukata hedhi kwenye uchi wake. Ni vyema zaidi kuweza kutambua kwamba kuna wanawake ambao huwa wana mchezo kwamba kinapotaka kufanya mapenzi wanatumia dawa za kukata hedhi. Kwa hiyo hii inaweza ikaathiri kwa mwanamke katika uchi wake, kwa sababu kuna ile damu inapokuwa inatoka katika uchi wake kuna uchafu ambao unakuwa unatoka, lakini endapo kama atakuwa anatumia dawa ili aweze kukata hedhi au akaweka ndimu na wewe ukaja kuweka mdomo, ni rahisi kuweza kupata maradhi ya kinywa kutokana na ule uchafu ambao utakuwa unatoka katika uchi wake. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kutambua kwamba endapo kama utanyonya mwanamke ambaye anaweka kitu chochote hususan ndimu kukata hedhi, ni rahisi kuweza kupata maradhi ya kinywa. Namba mbili, mwanamke anayefanya mapenzi na wanaume wanaweka vitu mbalimbali katika sehemu zao za asili, mfano ugoro, dawa ya meno na kadhalika. Endapo kama mwanamke unayemnyonya akawa ameshawahi kutembea na mwanaume au na wanaume ambao wanaweka ugoro katika sehemu zao za asili au wanaweka kitu chochote ili mradi waweze kuwafurahisha wake zao au wapenzi wao, ni vizuri zaidi kuweza kutambua kwamba ni rahisi kuweza kupata maradhi, kwa sababu kitu ambacho kinawekwa katika uume wa mwanaume alafu kikaingia katika uke wa mwanamke huwa kinabaki katika, yani kinaacha vidudu vibakteria fulani. Kwa hiyo endapo kama utaweza kumnyonya huyo mwanamke ni rahisi kuweza kupata maradhi ya kinywa. Na pia jambo lingine, mwanamke mwenye UTI sugu, nikisema wanachuo msinune, asilimia kubwa ya wanawake wa chuo au mabinti wa chuo huwa ni wanawake fulani ambao wanarukaruka sana. Kwa hiyo ni rahisi kuweza kuwa na UTI. Kwa hiyo endapo kama utanyonya mwanamke ambaye ana UTI sugu, ni vizuri zaidi kuweza kutambua ni rahisi kuweza kupata magonjwa ya kinywa endapo kama wewe ni mpenzi wa kunyonya uchi wa mwanamke. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kutambua kwamba mwanamke mwenye UTI ukimnyonya ni rahisi kupata maradhi. Na pia jambo lingine, mwanamke anayeweka vitu mbalimbali katika uchi wake ili mradi ajicheze, anaweza akaweka karoti, anaweza akaweka mwiko, kuna wengine wanaenda mbali wanaweka tango. Inaweza ikawa kulingana na tango linaweza kuwa limeharibika au kuna vidudu fulani vikaingia au bakteria ikaingia, wewe unaponyonya ni rahisi kuweza kupata maradhi ya kinywa. Mwanamke anayekuwa kwenye kipindi cha hedhi, endapo kama mwanamke yupo katika kipindi cha hedhi na wewe ukamnyonya, ni rahisi kuweza kupata maradhi ya kinywa kwa sababu kuna uchafu unaokuwa unatoka. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kutambua hilo. Na pia mwanamke anayefanya mapenzi na wanaume wachafu, yani mwanaume anayemchovya katika maumbile yake ya nyuma alafu pia akamchovya kwa mbele, wewe kwa unapokuja kunyonya ni rahisi kuweza kukutana bakteria, hali ambayo inaweza kupelekea maradhi ya kinywa. Kwa ushauri zaidi na staili za mapenzi, nitumie ujumbe wa WhatsApp kwa namba 07 13 72 87. Lakini kama upo nje Tanzania utaanza na jumlisha 255 7 13 72 87 36. Utapata mafunzo yote pamoja na staili za mapenzi ambazo lengo kubwa ni wewe kuweza kujifunza namna gani ya kuweza kufanya mapenzi ili mradi uweze kumfurahisha mwenza wako au mpenzi wako. Asante.